Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Swala la mfumo dume linatajwa kama chanzo kikuu cha ukatili dhidi ya watoto na wanawake nchini, huku jamii ikitakiwa kushirikiana na wadau katika kupata mwafaka kukabiliana na tatizo hilo ili kuwa na jamii bora yenye ustawi kwa makundi yote. Wito huo umetolewa wakati wa zoezi la kukusanya maoni juu ya utafiti uliofanywa na Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru kwa kushirikiana na shirika la Women Fund Tanzania pamoja na taasisi ya C4C mkoani Shinyanga na kubaini changamoto kadhaa zinazosababisha ukatili kwa wanawake na watoto, kama anavyobainisha Mathias Mkude, mtafiti kutoka Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru.
Tatizo la kwanza ni ukweli kwamba ukatili dhidi ya wanawake na watoto upo kwa kiasi kikubwa, lakini msingi mkubwa unaosababisha ukatili huo ni mfumo dume ambao umekuwa ukitumia nguvu katika au umekuwa ukihusisha mahusiano ya nguvu kati ya mwanamke na mwanamke na mtoto, mwanaume na mwanamke, na hivyo imekuwa ni chanzo kikubwa cha kusababisha ukatili katika jamii. Utafiti huu wa kwetu ni utafiti ambao una hatua. Tumesema tumechukua modo ambayo inaitwa Theory U, kwamba hatua ya kwanza kabisa ilikuwa ni co-initiating, jamii yenyewe itambue tatizo na ione uhitaji wa suluhisho. Tumevuka hiyo hatua. Hatua ya pili tumeenda kwenye co-sensing, jamii yenyewe katika mfumo mzima wa jamii kuweza kubaini kwamba sasa unahitaji suluhisho na kupendekeza suluhisho ambalo ndio litaenda kufanyika. Kwa hiyo tuko kwenye hatua ya pili sasa hivi ya jamii kufikiria na kuja na solution. Nafikiria baada ya muda tutaweza kuja kuambia ni kitu gani kinafanyika na kinafanyika kwa upana gani na kwa namna gani. Tatizo ni kubwa, of course. Kwa bahati nzuri ambayo utafiti wetu ni qualitative study. Tulikuwa tudili zaidi na statistic, lakini tulikuwa tunaangalia frequencies, jinsi ambavyo watu walikuwa wanasema wale ambao tulikutana nao. Kwa hiyo kila ambaye tulikutana naye alikiri uwepo wa mazingira ambayo yanaashiria ukatili, japokuwa katika jamii ya watu wa Shinyanga wao ukatili wanauona ni ukatili tu pale inapotokea swala la mtu kubaka au kuua au kuuawa, lakini kwenye mambo ya mke kupigwa, mtoto kupigwa, wao bado wanaona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo bado tuko kwenye mchakato wa kujaribu kufungua mjadala mpaka jamii yenyewe ione kwamba sio jambo sahihi ambalo na jambo ambalo linahitaji suluhisho.
Jina langu ni Dr. Kate McAlpine. Nikipendekeza kitu kimoja ni kwamba kama jamii tuwe wazi kuzungumza ya ukweli ya maisha ya watu na impacts ya mfumo dume, kwamba watu waelewe kwamba kulazimisha mtu kuishi kwenye hali ya authoritarian situation kifamilia, kijamii ni aina ya ukatili. Hawa ni muhimu sana kwa so itakuwa hawa wanafunzi ambao wanaenda jamii na wana kuwa kwenye front line kwenye swala ya ukatili. So ni lazima wawe na uwezo ya kuelewa hali ya maisha na kuuliza maswali kuhusu tuseme blind spots yetu. Wawe na uwezo ya kuona coercion inapotokea na wawe na toolkit ya kutatua shida za watu.
Na baadhi ya wataalamu na wanafunzi kutoka Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru wanaeleza umuhimu wa mafunzo hayo kusogezwa jirani na taasisi za elimu ikiwemo vyuoni, na kueleza kwamba hiyo itasaidia kuzalisha wataalamu watakaosimamia kwa ajili ya kupambana dhidi ya ukatili.
Kuna umuhimu mkubwa kwa sababu sisi pia tukimaliza kusoma tutaenda kwenye jamii. Kwa hiyo kutokana na hizi tafiti zinatusaidia sisi kujua tukienda kwenye jamii tutaanzia wapi na tutafanya nini ili kupata changamoto ambazo zinawakumba wanajamii, hasa wanawake na watoto. Hivyo basi tafiti mbalimbali na semina kama hizi zikija chuoni kwetu tunajifunza kuwa kumbe tukienda mtaani na sisi lazima tutatafuta problems na tujue maswali gani ambayo watu wanayo na matatizo ambayo wanayo ili tuweze kutafuta hizo solutions.
Kama mwanafunzi ambaye anasoma kozi ya jinsia na maendeleo ya jamii, kuna mambo mengi sana ya kikatili ambayo yanafanyika katika jamii. Na tunapoletewa tafiti za namna hii inazidi kujidhihirisha ni kwa namna gani, ni njia zipi au mikakati ipi ambayo tunaweza tukaitumia kuweza kuondoa huo ukatili katika jamii. Katika jamii kuna tamaduni tofauti ambazo zinafanywa na wanajamii husika. Kwa hivyo kuna mambo ya kuacha katika tamaduni hizo na kuna mambo ya kuendeleza na mambo ya kujifunza kutoka katika tamaduni nyingine. Kwa hivyo utafiti unapofanyika unatusaidia sisi kuweza kuyatambua yale mambo ambayo ni ya msingi ambayo jamii fulani wanayaona sio ya msingi. Tunawapelekea wao ili waweze kujifunza, waachane na zile tamaduni ambazo ni mbovu zinazopelekea ukatili kuendelea katika jamii yao. Changamoto zipo nyingi na mabadiliko yanachukua muda mrefu sana kutokea. Na kikubwa zaidi ni uelewa, kwa sababu mtu anapozaliwa anakuta tamaduni zipo na anaziendeleza. Kwa hivyo changamoto mojawapo iliyopo ni kuwa na imani na yale mambo ambayo ameyakuta.
Kwa hivyo unapopeleka mambo mapya katika jamii hiyo, hayawezi hapo hapo yakabadilika. Inachukua mchakato kubadilika. Kwa hivyo tunaamini kadri siku zinavyozidi kwenda na sisi wanafunzi tukiendelea kufanya tafiti, tukaishirikisha jamii kama inavyohitajika, nina imani kwamba mambo yatabadilika na tutakuwa na tamaduni ambazo zinatufaa katika maisha yetu. Kwanza, tafiti za namna hii zifanyike mara kwa mara hapa chuoni ili wanafunzi wapate uzoefu wa namna ya kuwasilisha mawazo pale tunapopewa, kwa sababu kila kabla ya kumaliza kozi moja au mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, chuo kina utaratibu wa kuwapa wanafunzi wa kwenda kufanya tafiti. Kwa hivyo tunapozifanya zile tafiti na sisi tukaja tukaziwasilisha kwa namna kama ambavyo zimefanyika siku ya leo, itatusaidia sisi kuweza kuwa na uwezo wa kuwasilisha kwa namna ambayo jamii itaelewa kitu gani ambacho kinahitajika. Hapana, unapozungumza mambo ya msingi lazima uyazungumze katika hali ambayo mtu atakuelewa zaidi kabisa.
Una uhakika? Wanasema kwamba watu wenye mwanya wakiongea wanapiga mluzi, lakini mimi sijasikia.
Huo ni mtazamo tu.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. Ti.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Gie.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.